Ya kwanza nilikuja hapa tulikuwa tunaomba kura. Sasa hivi sisi ndio tumekalia kiti. Na wale niliomba kura na waona mko hapa. Na ndio tumekuja hapa kwanza kuwashukuru. Lakini Faruku ulimenikosea kidogo. Faruku aliniambia nikija hapa, unajua anasema, oh, wewe ni kijana, oh, tembea, oh, utapata maneno mengine hapa, ukue shemeji, oh. Sasa mi nakuja hapa najaribu kuangalia, nimejaribu kuita mtu mmoja ameketi hapa mbele, ananiambia ni bibi ya wenyewe. Wewe ukipanga vizuri, panga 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 panga, si mimi natosha? Si mimi ni mahali safi Chito? Asante sana. Ya kwanza nimefurahia kuja hapa sana sana sana. Mheshimiwa wenu MCA aliinsist ati nisipokuja hapa atakasirika na mimi sana. MCA ambaye mlichagua jamaa mwerevu sana. MCA mimi naonanga jamaa huyu, jamaa usiangalie vile anatoshana. Huyu jamaa akili yake ni mingi. Ni mingi. Angalia vile anakaa. Si jamaa yako smart. Nimekuja kwa sababu mimi umuona Kisii every month. Ati sijui kuna watu hapa wanaitwa Keroka. Ati wakipata msiba anakuja Kisii. Siku ingine nilimpata kwa kijiji yangu. Ati nimekuja kuzikana na constituent wangu. Nikaambia yeye, wewe acha, wewe acha. Wewe unaomba kiti South Mugirango wewe. Kumbe ni ukweli. Tafadhali naomba mshikilie huyu jamaa bwana. Mtashikilia huyu muungwana? Mtamshikilia? Na tukiwa tumeketi hapo ametunongonezea. Ametunongonezea akiwa na women rep wenu, akiwa na women rep ya Mandera. Amenipatia order ya kwamba next month tukuje kuchangia msikiti ambayo iko hapa tuijenge. Sasa mimi leo natangaza mimi ndio nitakuwa mgeni wa heshima. Ama namna gani? Lakini muniahidi ya kwamba mtashikilia huyu jamaa. Hebu nione mikono ya MCA, hebu nione mikono yake. Asante sana mheshimiwa. Ya pili, nawashukuru sana kwa sababu ya women rep wenu. Mimi napenda women rep wenu kwa kitu tu.